E bwana Issa Tambuu leo ameamua kuposti video akiwa anaelezea kile ambacho kimetokea baada ya changamoto ambayo imemkuta. Nadhani unaelewa kwamba siku ya jana katika tukio ambalo Diamond Platnumz alikuwa amealika watu kwa ajili ya tukio lake ambalo alikuwa ameliandaa pale Superdome Masaki jijini Dar es Salaam. Ni kwamba alialika watu wengi sana, lakini pia alimwalika Doto Magari, Mwijaku, akamwalika pia Issa Tambuu, bila kumsahau Haji Manara na wengine wengi. Nitakuelezea pia kuhusiana na kile ambacho kimetokea, maana kulikuwa kuna ugomvi mkubwa sana kati ya Doto Magari na Mwijaku. Lakini kabla ya hayo yote ni kwamba nataka nikuelezee kile ambacho kimefanya Issa Tambuu leo arekodi video mapema kabisa asubuhi akiwa anamlaumu Doto Magari. Kwa mujibu wa Issa Tambuu bwana, katika tukio hilo kulikuwa kuna michango ambayo ilikuwa inaendelea. Sasa katika michango, kila mtu ambaye alikuwa amealikwa pale alikuwa anatoa ahadi ya kiasi ambacho atachangia. Issa Tambuu yeye alitoa ahadi atatoa milioni 3, Doto Magari yeye akasema kwamba atatoa milioni 2. Sasa bwana, leo asubuhi kabisa ni kwamba Wasafi wamempigia simu Issa Tambuu kuhusiana na ile ahadi ambayo alikuwa ameiweka ya milioni 3 bwana, lakini pia vile vile kulikuwa kuna ahadi pia ya Doto Magari ya milioni 2. Sasa kwa mujibu wa Issa Tambuu ikabidi ampigie pia Doto Magari kumwambia kwamba bwana, vipi kuhusiana na ahadi ambayo uliitoa ya milioni 2 pale Wasafi katika tukio au katika event ambayo aliifanya Diamond. Bwana Doto Magari akamkana hapo hapo Issa Tambuu na kumwambia kwamba yeye atoe hata mia, hiyo hela yote itabidi aitoe yeye Issa Tambuu kwa sababu yeye ndo tajiri, na pia vile vile bwana hawezi tajiri akatoa milioni 3, inabidi atoe milioni 5 yote pamoja na pesa ambayo Doto Magari aliahidi ataitoa. Kwa hiyo bwana Issa Tambuu ikabidi aruke live kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuelezea hilo jambo ambalo limemkuta. So nataka hapa umsikilize bwana Issa Tambuu alichokisema.
Eh bwana, kumekucha tena. Eh bwana, kumekucha tena bwana. Sasa da umeamka leo bwana, asubuhi tu napokea simu hapa za WCB bwana, ile milioni 5 iko wapi? Kichwa kikaanza kuniuma, nikasema kumekucha hii. Haya, nachukua simu nampigia Doto bwana, sasa ile milioni 2 uliongezea wewe iko wapi? Wewe mshamba nini? Mimi ndo tajiri, tajiri si wewe, tajiri unatoaje milioni 3? Malizia na hiyo. Akata simu. Nikaona mtu anapenda kujiamulia mambo bwana. Sasa yani yeye mwenye kutoa ahadi anataka mimi ndo nilipe. Sasa si na hapa asubuhi da itakuwaje? Anyway, inabidi sasa tufanyie, inabidi tuwasilishe kwa sababu mwenye kuweka ahadi ataulizwa. Ila da Doto anapenda kuninyoosha sana. Yani Doto anajiamulia mambo mno.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Issa Tambuu, na hapa bwana chini hapa bwana wadau wamekuja kuweka page mbalimbali of course zimekuja kuzungumza au zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa. Kwa mfano hapa kuna hii page ameandika kwamba bwana, asubuhi tu nimepokea simu kutoka WCB hadi ya milioni 5. Issa Tambuu amezungumzia hilo swala baada ya Doto Magari kuingia mitini. Lakini pia vile vile hapa bwana wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa amesema kwamba bwana, hiyo milioni 2 aliyoahidi yeye afu ameikimbia, bwana, mkate kwenye posho zake za udalali. Mdau mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana, ila mshukuru Mungu maana baraka zote utazipata wewe. Kuna mtu hapa ameandika kwamba dada, ila Doto bwana analeta raha kweli kweli, yeye ndo anatoa ahadi alafu tajiri ndo unalipa. Kuna mtu amesema kwamba bwana, kaka huyo Doto ni mzigo wako, huna budi kulipa. Kuna mwingine anasema kwamba bwana, huyo ndo mzee wa kujiamulia mambo, hatari kweli kweli. Mdau mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kazi unayo Doto bwana, kweli wazimu. Na mtazamaji bwana, siku ambayo Diamond Platnumz aliandaa tukio lake maeneo ya Superdome Masaki jijini Dar es Salaam, kulikuwa kuna vuta ni kuvute kati ya Doto Magari na Mwijaku. Bwana, interview ilikuwa ni kati ya Doto Magari, alikuwa yuko na Manara. Kama unavyoelewa kwamba Doto Magari na Manara bwana wako na urafiki wa karibu, na Doto Magari mara nyingi sana amekuwa akimkingia kifua Manara akiwa anamsifia na kumsupport katika kila project au katika kila jambo ambalo Manara analifanya. Kama unakumbuka vizuri.
Ni kwamba tokea kipindi kile Manara bwana na date na Zailisa, ni kwamba DOTTO MAGARI alikuwa ndo mpambe wa Haji Manara. Sasa kitu ambacho kimekuja kutokea bwana hivi karibuni ni kwamba DOTTO MAGARI alikuwa yuko Bennett na Manara kama kawaida, lakini bwana wakati anafanya interview Manara alikuwa anahojiwa na waandishi wa habari kuhusiana na sekeseke ambayo lilitokea kati yake yeye na mwanadada anayefahamika kwa jina la Gachi. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Gachi bwana ni yule bidada ambaye alitrend sana mitandaoni akidai kwamba yeye ni tajiri na mwanaume ambaye anampatia pesa ndefu, anampatia pesa nzuri, anahudumiwa, anatunzwa, kwa siku anatumia takriban milioni 5 na vitu vingine kama hivyo. Sasa huyu Gachi bwana alivyotoa hizo habari wakati anafanya interview pale Wasafi, akiwa ameenda kutambulisha kwamba yuko amenunuliwa Range Rover mpya kabisa, akaenda mpaka na plate number ambayo iko custom, yani imeandikwa jina lake, akaenda kuionyesha pale. Sasa kumbe bwana, huku behind the scene bwana alikuwa kuna jambo linaendelea kati yake yeye na Haji Manara, na mwisho wa siku ni kwamba Haji Manara alikuwa amebook flight, yani alikuwa amemkatia tiketi ya ndege ili waende wakaenjoy pamoja. Sasa jambo hilo bwana likapelekea huyu Gachi bwana yeye hakwenda katika baada ya Haji Manara kumkatia tiketi ni kwamba Gachi hakwenda, yani hakutokea. Hivyo basi tiketi ya Manara ikawa imeenda bure. Sasa yeye Manara ikabidi ampigie Gachi amwambie kwamba bwana, mimi nilikukatia tiketi lakini mbona hujatokea, imekuwaje wakati mimi nimetumia gharama? Maana unaelewa kabisa kwamba tiketi ya ndege ni takriban 1,020,000. Kwa hiyo Manara bwana akadai hela yake ambayo amegharamia tiketi, ikabidi huyu Gachi kwa jeuri akasema kwamba ni shilingi ngapi amlipe, akawa anadai risiti na vitu vingine kama hivyo, lakini mwisho wa siku ni kwamba Gachi akamlipa hiyo 1,025,000 eti na 5,000 ya kutolea. Baada ya hayo kutokea bwana, hilo tukio lilitrend sana huko mitandaoni na voice note zilivuja, kwa sababu huyu Gachi kumbe alikuwa anamrekodi Manara muda wote huo wakati wanazungumzia hilo swala, akaja akazivujisha. Sasa waandishi wa habari walikuwa wanamuhoji Manara kuhusiana na hiyo situation, na of course DOTTO MAGARI alikuwepo pale, akaanza kumtetea Manara. DOTTO MAGARI bwana alimtetea Haji Manara huku akiwa anaelezea kwamba bwana, hicho ni kitu cha kawaida kabisa bwana, mzee alikuwa anadai haki yake na kweli imetokea, na huyu ni mtoto wa mjini, hawezi akakubali hela yake iende hivi hivi. So ilikuwa hivyo. Sasa wakati DOTTO MAGARI anamtetea Haji Manara ni kwamba Mwijaku hapo ndipo akaingia. Na alivyoingia Mwijaku bwana, ukawa ni mzozo vuta ni kuvute. Mwijaku akawa anambwatia pale DOTTO MAGARI na Haji Manara, akiwa anamwambia DOTTO MAGARI kwamba anachokifanya sio sahihi, kumsapoti au kumsifia mzee Haji Manara kwenye mambo ya zinaa, mambo ya uzinzi, mambo ya wanawake kama hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi bwana ni kwamba ni jambo ambalo liliibua mjadala mzito, ilikuwa ni patashika nguo kuchanika, na mwisho wa siku tukashuhudia kwamba DOTTO MAGARI bwana akaanza kusukumana na Mwijaku. Kwa namna moja au nyingine bwana, ilifikia hatua mpaka ya kushikana, yani ilikuwa ni ugomvi, walikuwa wanataka kupigana kabisa, na haikuishia hapo. Huu ugomvi wa DOTTO MAGARI na Mwijaku ulikuwepo mpaka ndani ya ukumbi katika tukio ambalo Diamond alikuwa ameliandaa. Heka heka ilikuwa kubwa, wakaanza tena kumgombania tajiri wa DOTTO MAGARI ISSA TAMBUU, Mwijaku na Dotto wakataka tena kupigana humo ndani.
Yaani ukaingia nenda zako. Yaani kaingia. Yaani Diamond anampa mwaliko huyu, anapata wewe ndio ujue. Unakaa na watu sio sahihi. Yaani akupa mwaliko kaka. Hujapewa, nionyeshe. Nionyeshe, nionyeshe mwaliko. Ngoja, nionyeshe mwaliko. Eka picha yako kwenye page yake. Yaani wewe, yaani jifunze, kuna watu unaongozana nao wanashusha heshima yako. Umeona nini?
Kwa hiyo kwa kifupi bwana, ilikuwa ni varangati. Mwijaku aliamua kweli kweli kuwakalia kooni kuanzia ISSA TAMBUU mpaka DOTTO MAGARI mwenyewe, lakini pia baadaye tena nje, wakati Manara anafanyiwa interview na DOTTO MAGARI alikuwepo, Mwijaku akawafuata tena kuanzisha vagi.